Naam, karibu katika kipindi chako kizuri, kipindi ambacho umekaa hapo unafahamu hamu na shauku kubwa uliokuwa nayo kuhakikisha unakutana na sisi tena kupitia kipindi kizuri, kipindi ambacho kinakujia muda na wakati kama huu, kinajulikana kwa jina la Dini Iliyonyooka. Lakini kwenye dini iliyonyooka ndani yake kuna mazuri ya Uislamu ambayo mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Twalib, yeye ndiye ambaye huwa anatupitisha katika vipengele muhimu katika dini iliyonyooka. Ili dini iliyonyooka iwe dini kweli imenyooka, vitu gani vinatakiwa viwepo? Tushatazama vitu vingi, bila shaka kama umefuatilia kuanzia mwanzo utakuwa umepata faida kulingana na kipindi hiki. Nafahamu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia funga zetu ziwe sababu za sisi kuweza kuidiriki pepo inshallah, na wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu awape nafuu ili na wao waweze kushirikiana na sisi katika Ramadhani hii. Karibu sana, dakika 30 nzuri ambapo leo kuna mambo mazuri hapa Sheikh Twalibu mimi aliweza kunidokezea, lakini itakuwa vyema tukiyazungumza hapa hadharani na watu wakayafahamu. Sheikh Twalib, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote umependeza kama ilivyokuwa kawaida yako.
Alhamdulillah.
Karibu tuwezele kuzungumzia Uislamu wetu, kwa sababu dini iliyonyooka kipindi cha awali kabisa ulituambia ni Uislamu. Nafasi ya heshima na adabu katika huu Uislamu tuliokuwa nao, nafasi ya heshima na adabu Uislamu unaitazama vipi katika dini iliyonyooka, katika mazuri ya Uislamu? Karibu Sheikh Twalib, tuanzie hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd.
Naam.
Watazamaji watukufu, katika mazuri ya Kiislamu, min mahasini al-Islam, ni hili Muislamu kujipamba kwa tabia zilizokuwa nzuri. Sasa tawi la tabia nzuri ni hii kuwa na heshima na adabu.
Naam.
Hawezi kusifikana mtu kwa tabia zilizokuwa nzuri kama hana heshima na adabu. Kila mmoja kati yetu tunajua heshima ni nini.
Naam.
Linakusanywa katika neno moja kwa Kiarabu nasema tawadhu. Tawadhu ndani yake ndio kuna ile heshima na adabu, maana ni kujishusha mbele ya watu, ukawa sawa sawa naye au ukamuona yeye bora zaidi kuliko wewe. Hii hasa ndiyo tunayokusudia katika maeneo yote katika dini yetu. Jambo hilo limesisitizwa na alipo kuwa na heshima, kuwa na adabu katika maeneo mbalimbali.
Naam.
Hebu kwanza tumwangalie Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika masuala haya, halafu tuingie katika uchambuzi.
Tayeb.
Maana ile ndio kama kichwa cha habari. Mwenyezi Mungu aliposema kwa mfano, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Akasema hiyo dunia, hiyo akhera tumeiweka kwa watu wa aina fulani. Watu gani? Hawataki makubwa duniani, wanyenyekevu, hawana kiburi.
Naam.
Unaona hapa aya inatufundisha heshima na adabu na kujishusha.
Naam.
Alladhina la yuriduna uluwan fil ardi, hawana kiburi duniani, hawajipandishi. Hao ndiyo akhira, na hiyo pepo inakusudiwa ndio eneo lao,
Manake watu wenye heshima na adabu.
na adabu.
Naam.
Lakini aya nyingine ikatusisitiza, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Mwenyezi Mungu ametaja sifa zinazofika 10 za heshima na adab na kujishusha mtu akawa anaishi vizuri na jamii yake. Miongoni mwa hizo 10 ikasema ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mwenyezi Mungu ambao wanakwenda katika dunia hii wakiwa na heshima na unyenyekevu. Ile hauna wanazuoni wametafsiri kwamba nini? Atawadhu, heshima, Adab, unyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wanapozungumza na watu wasiojua kitu, labda katukanwa au hivi kakwazika kwa aina moja au nyingine, yeye kwake ni maneno ya amani na salama na utulivu.
Kakwazika kwa namna yoyote. Subhanallah.
Hiyo Qur'ani inatufundisha, na sisi tunajikita sana katika aya hizi na jambo hili, kwa sababu huu ni ugonjwa ulioenea katika wakati wetu huu tuliokuwa nao. Katika wakati wetu huu tuliokuwa nao, mtu anaweza kuwa na ilmu basi akawa ndio mtovu wa nidhamu kuliko wale ambaye hana ilmu.
Tayib.
Ndio maana tukalizungumzia jambo hili. Atafanya mambo ya kiburi na kujiona na hivi na kujikweza na kuwabagua wengine.
Kujikweza.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuambia pale mwanzo, nakumbusheni aya ile aya, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo akhira na hiyo pepo imewekwa kwa wale watu ambao hawana kiburi, hawana fisadi, hawana maharibifu. Wakikutana na watu ni salama, ni salama. Na katika aya nyingine vile vile, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakasi nafsi zenu, mimi ndio mtukufu, mimi ndio bora, mimi ndio hivi, nyinyi mnanijua mimi fulani bin fulani na hivi.
Wengine wanadiriki kusema
Mwenyezi Mungu anasema huwa a'lamu biman ittaqa,
tayib.
yeye ndo anaujua zaidi nani mcha Mungu nani si mcha Mungu. Ulikuwa na neno kidogo.
Ndio anasema kwa sasa hivi watu wanajimwambafai kwa vyeo, wanajimwambafai kwa elimu, kwa fedha walizokuwa nazo, kwa dunia hii tuliokuwa nayo. Kwa hiyo maana yake Mwenyezi Mungu watu wa namna hii hatawatazama.
Hawapendi, hawataki na hatawatazama siku ya Kiyama. Kwa ushahidi wote tunayozungumza haya, na ndio maana nikasema tumejikita sisi katika mada hii kwa ugonjwa huu tunauona katika jamii yetu, wala hatumkusudii kundi fulani wala fulani, lakini nasaha, maelezo, maonyo kwa watu wote.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema fala tuzakku anfusakum, msijitakasi na kujiona bora nyinyi. Yeye Mwenyezi Mungu ndo anayejua nani mcha Mungu kati yenu.
Kati yenu.
Aya katika hizo zimekuja nyingi, lakini tafsiri ya aya hizi ni haya maelezo yafuatayo.
Naam.
Tuanze kwa bwana wetu mtukufu wa daraja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa tu kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye nimetajwa hakuniswalia.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kiburi kinaanza, tunaona baadhi ya watu wanatajwa Bwana Mtume, mtu hamswalii na akimswalia kwa sauti ya chini, kwa sababu kaona katika moja ya nchi au watu fulani. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu, hauendi kitaifa fulani na taifa fulani.
Naam.
Muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka anaona aibu mtu kutaja au kutoa sauti kusema Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tuje kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizitafsiri aya hizi kwa vitendo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunazungumza hiyo tawadhu na hishma na adab. Yeye sallallahu alayhi wasallam, na ukisoma katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, utakuta kwamba majabali na milima yote ya duniani ilimtaka iwe dhahabu, iwe almasi, iwe tanzanite, iwe mali zote atumie, imemtaka, imetamka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kama vijana wetu, baadhi ya vijana wetu wa kisasa hivi, baadhi nasema hupinga mambo kama haya, lakini tunaambia miti ikitamka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akienda na yule mtumishi wake Maisara, misafara ya kwenda Syria, ile rihlat ash-shitai was-saif, ambaye na biashara Mama Khadija na Mtume alikuwa yeye ni partner.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo akisikia miti inasema, natoa ushahidi, soma sira Ibn Ishaq, Ibn Hisham, Ibn Jariri Tabari katika tarehe yake, Albidaya wa Nihaya, reference maraji zote soma. Anaisikia miti inasema, yule mtumishi anasema assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabiy Allah, assalamu alayka ya safwata khalqillah.
Naam.
Hivi anasikia sauti lakini haoni nani anasema, inatoka katika jabali, miti na milima.
Ni miti. Naam.
Kwa hivyo ukiambiwa kwamba milima ilimtaka iwe almasi na mawe na atumie, usione ajabu. Sasa tawadhu na heshima na adabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikataa, akaishi maisha ya kawaida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala hatusemi mtu asile vizuri, kwa maneno haya wasinifasiri vibaya, asile vizuri, asijenge nyumba nzuri, asinoa asivae akapendeza.
Naam. Wakuelewe vizuri hapo. Asivae akapendeza. Naam.
Bwana Mtume alikuwa anapendeza na anakuwa anakula vizuri, lakini maisha ya wakati na kati, hakuna ile uluwan fil ardhi, takabbur. Nyumba yake sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ananyanyua mkono, ukinyanyua ile dari unaishika tena ya udongo. Huyo mtu ambaye alimtaka dunia nzima iwe mali atumie yote nini? Tawadhu, amejishusha akalijipandisha yeye, sisi tukalikuwaje? Yeye kajishusha hali zetu hizi. Akasema vile vile, unaona tawadhu namna gani? Alisema man batta bihi amaluhu lam yusra bihi hasabuhu, yule ambaye karudishwa nyuma na vitendo vyake hapelekwi na familia yake. Labda mtu unasema hiyo kujimwamba fai na hivi kwa pesa zako au wadhifa au madaraka au mengine, hapelekwi wala hatofuzu siku ya Kiyama.
Mwalimu, ni kukatishe hapo mazungumzo mazuri kwa sababu unamzungumzia kiongozi ambaye alikuwa hajikwazi, hajimwambafai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Africa TV2, ni lazim nimkatishe Sheikh Twalib hapa kwa ajili ya mapumziko mafupi. Tukirudi nitamuomba pia Sheikh Twalib atupitishe kwenye hii ambacho alichokuzungumza, heshima na adabu katika jamii, hususan katika maisha haya tuliokuwa nayo. Ametupa aya, ametuelezea namna gani ambavyo heshima na adabu ilianza tangu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa Sheikh Twalib ataendelea kutupa darsa, kutupa elimu bure kabisa. Karibu, hii ni Dini Iliyonyooka na tunatazama uzuri wa Kiislamu. Karibu sana.